Viongozi katika muungano wa upinzani NASA wameshikilia kutoitambua serikali ya Jubilee chini ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta. Kwenye mkutano wao katika eneo la Baba Dogo, eneo bunge la Ruaraka hapa jijini Nairobi, viongozi hao aidha wameisuta serikali ya Jubilee kutumia mabavu katika uongozi wao badala ya kufuata katiba. Jeff Khaemba na taarifa kamili.
Ni mkutano wao wa kwanza baada ya uapisho wa kinara wao Raila Odinga siku ya Jumanne katika bustani ya Uhuru. Licha ya vinara wakuu Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na Musalia Mudavadi kukosa kuhudhuria hafla hiyo, seneta wa Siaya James Orengo aliongoza baadhi ya wananasa eneo la Baba Dogo kuonyesha ubabe wao.
Hata nchi na dunia nzima inajua ya kwamba nguvu na mamlaka ni ya Raila Amolo Odinga.
Awachie Raila afanye kazi. Sasa kitu tunangoja ni Raila kutangaza baraza la mawaziri.
Mimi nataka leo hapa sisi sote tuapishwe hapa hapa, ndio Matiang'i ashike sisi sote.
NASA wameshikilia hata kamwe kutoitambua serikali ya Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta na kuwa Raila Odinga ndiye kiongozi wao wa kipekee.
We do not recognize the Jubilee government kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 Raila Amolo Odinga, kulingana na zile sava za IEBC, Raila alishinda kura milioni 8 na Uhuru akapata milioni 7.
Udikteta haiwezi kudumu milele. Idi Amin alikuwa dikteta, alienda nyumbani ama hakwenda nyumbani?
Vilevile wameionya serikali ya Jubilee kumkamata kiongozi wao Raila Odinga huku wakitaka jenerali wao katika vuguvugu la NRM Miguna Miguna kuachiliwa mara moja, la sivyo watafika katika kituo cha polisi kumuondoa mara moja.
Tunataka tuamue kila mmoja wenu kwa amani. Tafadhali mtoke tukaribishe Jenerali Miguna Miguna.
Tunasema kwamba Miguna Miguna is our general, si ndio? Hii hatia kubwa sana. Somebody who is the Chief Justice of another republic, unashika unapeleka kwa koti ya republic ingine.
Kwa nini unashika watu wetu? Why are you arresting our people and taking them to Central Province?
Sisi sote tunaenda kwa police station. Tunaenda kwa police station na hii viongozi wote. Kwa sababu Miguna Miguna must be released. Hiyo ni point number 1.
Anajua kwamba anatoka Western. Tuko na watu wetu wa Western wawili hawakuapishwa, si ndio? Kuna viongozi wetu wawili, Mudavadi na Wetangula. Hawakufanya nini? Hawakuapishwa. Msitushurutishwe kwa msalaba ya Wetangula na Mudavadi.
Kulingana na NASA, kinara wao Raila Odinga anapaswa kutoa mwelekeo siku ya Jumanne juma hili.
Mimi kama Tindi Mwale, I don't recognize Uhuru Kenyatta as my president.
Tumeshaapisha rais. Sasa hapa chini kwa vijiji, we shall not recognize my chief na assistant chiefs wa Jubilee government.
We are not criminals. We are Kenyans. And we are fighting for our rights.
Raila Amolo Odinga is safe and sound. Hakuna mtu anaweza kumshika Raila Amolo Odinga.
Katika mkutano huo viongozi katika chama cha ODM na ANC ndio pekee waliohudhuria, pengo likisalia kwa mababe wa Wiper chama cha Kalonzo Musyoka na wale wa Ford Kenya chini ya Moses Wetangula. Viongozi hao wanasema tayari wamo mamlakani na kuwa hawatakubali vitisho vyovyote kutoka kwa serikali ya Jubilee.
Urudishie Uhuru ajue ya kwamba we are angry and hungry and annoyed.
We have strength to push this country forward. Sisi tulianza kushikwa wakati wa Kenyatta.
Mimi naomba akitengeneza serikali yake, mimi nipewe cabinet secretary wa Interior.
Hip, hip. Left. Right.
Serikali ya Jubilee ingali inaendesha uchunguzi kuhusiana na uapisho wa Raila Odinga, huku Miguna Miguna akiwa angali korokoroni kwa kuendesha hafla hiyo inayosemekana kuwa kinyume na sheria. Wafuasi katika muungano wa NASA kwa sasa wangali wanasubiri kwa hamu na gamu hatua atakayechukua kinara wao Raila Odinga baada ya kuapishwa kama rais wa wananchi. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.